Mambo sasa hivi katika taifa la Kenya inazidi kuwa machungu zaidi tena makali baada ya siri zilizofichuliwa ama zilizokuwa kwenye maficho zikitolewa na kuwekwa hadharani kwa Wakenya wote kati ya Raila Odinga pamoja na Rais William Samoei Ruto. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Herman Manyora alisema kuwa Rais William Samoei Ruto atahitaji kutoa makubaliano mazuri ya kisiasa kwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ikiwa analenga kushinda tena katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Manyora alishiriki mtazamo huu kwenye kipindi chake cha hivi majuzi cha podcast akisisitiza kwamba Ruto anatambua umuhimu wa kushughulikia kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party kwa tahadhari sawa na jinsi viongozi wa awali walivyoshughulikia hali hiyo. Manyora pia alielezea maoni yake kuwa uamuzi wa rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta kushiriki katika kupeana mkono na Raila Odinga haikuwa ishara ya udhaifu. Zaidi yeyote kwamba Kibaki hakuwa mpumbavu kushughulikia Raila Amolo Odinga kwa jinsi alivyoshughulikia naye, kwamba Uhuru Kenyatta hakuwa kiungo dhaifu wa kupeana mkono kwa Odinga. Huku pia Manyora ambaye ni mchanganuzi akisema ya kwamba tajriba ya kisiasa ilizidi kufafanua kuwa Rais Ruto ametambua hitaji muhimu la kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya uongozi bora wa taifa. Ili kufikia hili, anaamini kwamba kuunda makubaliano ya upinzani wake wa muda mrefu ni muhimu sana. Pia alitupilia mbali mijadala ya pande mbili kati ya Azimio la Umoja wa Kenya na serikali ya Kenya Kwanza, akipuuza kuwa ni mbinu ya mahusiano ya umma kutokana na kuwepo kwa makubaliano kati ya pande hizo mbili. Ndizo taarifa za sasa, na rejea na taarifa zingine zaidi.